Hi, my name is PHIZ the Protagonist, and this is the Chat Room. All right, and today I'm joined with a very good friend of mine. And as I said, we are going to talk about social media because we just have an expert here. Mwenye atatuambia two or three things about social media where we're going to get about the pros and cons and how it affects us mentally, socially, and physically. So, Kevin Boro, welcome to the chat room.
Thank you. Thank you, Samuel.
Usiniite hivyo. Anaharibu. Yeah, so niulize, hapo umechoma jo.
Uh-huh.
So niulize, kwa social media, what do you do exactly?
Mhm. Marketing.
Yes, marketing what?
Product, services, and music.
Mm-hmm.
That's what I've majored in.
Kwa social media.
Yeah.
Na so far imekupelekaje for those years zenye umefanya?
It has been tough because I'm more of a self-taught guy in my areas of profession.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
So like how many years zenye umekuwa ukifanya kwa social media?
Since I was in high school, form 4.
So unaweza tuambia venye Facebook imegrow.
Nimeipata, nimegrow nayo.
Umeipata? But najua umeona social media zingine zikigrow ka Instagram ikichukuliwa na Facebook, WhatsApp ikicome through.
Mm. Mm.
Wewe hukuwa to go ka sisi.
Ah, tumegrow sisi wote.
Mhm.
Tumegrow tukiziona.
Mm. Na ulikamaje kufind you want to do things on social media ama ulijaribu huku nje ukapata social media is the best part?
Well, nilijaribu, okay, niliona siwezi hawking. Nimejaribu once maua za Valentine.
Mhm.
Nina mapenzi. I mean, Valentine's hatupelekani.
Mm.
So nikaona it's not the thing for me, but social media, telling stories, sharing stories, products, reaching out to people, ninapenda.
Mm. Mm. Mm.
I don't force that, inakujanga tu.
Na ukianza, how was it? You know, bado hatujakam kuelewa your side of social media wenye unaitumia kusell. Hebu try kuelaborate kidogo.
Okay, first of all, I started it with marketing events.
Aha,
I used to do events.
aha.
I'm on a break, but I used to do events. That's how I started.
Marketing events on which social media platform?
Yeah. Mostly during that time it was on Facebook.
Mhm.
Hiyo ndio ilikuwa nimemajor nayo.
Na bado sahii unafanya Facebook?
Yeah, nafanya Facebook, but sio venye nilikuwa nafanya before.
Ah. Na sasa uko wapi ama uliamua ukaenda Instagram?
Sijui niseme ni kuchange ama ni kuadvance kidogo juu natumia ads.
Mhm.
Sahii natumia ads.
Mhm. You are paying ads.
Yeah.
On which platforms?
On Facebook and Instagram.
Mhm. All right.
Yeah.
Okay, so hapa ndo nataka sasa tukuje. Now this is the place yenye tunataka tuongelele like the pros and cons za social media, cause tukiangalia vizuri social media kuko na watu wamejiua sana juu ya social media.
Yeah.
There are people who are very depressed about social media.
Yeah.
Kuko na watu wamekuwa prosperous na social media.
Kabisa.
Juu tukiangalia kama the likes of Lil Nas, social media ndio imemuinua hadi place sahi yako. Tukiangalia the likes of Azziad, tuangalie wa Jesus na Kimo pia, like Pika na Rach bado ni social media.
Wa Jesus. Yeah.
So tukiangalia, first let's talk about the pros of social media from your side. Ni wapi umeona social media imekuwa strong point sana na ni yenye imetusaidia sana huku nje?
I love podcast.
Mhm.
Like what we are doing can be converted into a podcast.
Yeah.
Sahi ni visual, but now the audio can be separated ikuwe podcast.
Mm. Yeah.
So I normally consume a lot of podcast, na hapo ndio world iko ama inaelekea.
Mm. Mhm.
More podcast than visuals, because majority of the people, and especially the people who have money, they are busy, so the only time that they can consume content ni ikiwa in form of audio.
Mm. Mm. Aha.
Watasikiza, whether it's books, talk shows, whatever it is, a speech ama nini, hivyo ndio wanasikiza.
Mm.
Kama mimi kukaa chini nisome kitabu, mimi nitakudanganya, inaweza nichukua miaka.
Mm. Yeah.
But podcast, I can read Like two books in a month, zote simultaneously.
Juu najua bado hujajibu swali yangu. Juu tukiangalia kaa kina Azziad, social media imewagroisha.
Yeah.
How? Imekamaje kutokea venye iko?
Okay, for Azziad, from what I heard from her sharing her story, imemsaidia kutengeneza mfuko for her
True, true. Tunaona hivyo.
juu ya akona followers over 1M followers on each platform.
Yes.
That's a good number of people. So amemake a lot of money through that. Na kama sahii naona ametravel, I guess ako German or somewhere.
Yeah.
I guess ni through social media.
Na hajamaliza shule.
Na amemaliza juzi juzi amepata radio show kwa sababu ako na followers
Oh, all right. So tuseme social media imeweza kuhelp a lot of people hapa nje.
so many. Akina wa Jesus wanakula endorsements, akina Jalango, akina Kamene.
But mi kuko na place sasa hapa ndo nataka tuingie. Kuna kitu mi nimekaa kuona about social media ime create a fake life huku nje. Tukiangalia vizuri, it has created a very fake life cause people are living na kenye watu kule nje wana expect kuona. Cause for example, kaa leo asubuhi nikikupigia, nimekupigia hivyo, uko wapi? Umeniambia uko wapi?
Kwa nyumba.
Ah, no, you said TikTok.
TikTok, yeah.
Usiruke.
I am a fan.
Naona, but you are on TikTok.
Lakini nilikuwa kwa nyumba. Yeah.
Kuko na life fulani ina create, like it's making us create a life like juu hakuna mtu atatoka hapa nje kusema, "Oh, me have a lonely life," sijui nini nini. Very few people can do such a thing.
Okay, there are people who are doing that, but few.
But wanaifanya kugrow kitu, si ati hivyo ndio wako. Najua mi kanapitia kitu siwezi enda live juu huku nimepata people are faking it.
Yeah.
Wana fake life zenye tunaona, which is called IG life. Cause unapata mi nikishapiga mapicha zangu, nisipopata pale likes, for example on Instagram or Facebook, kuko na ile feeling msee huu feel ndani, unapata, oh, maybe wasee hawajapenda hii, sijui inakaaje, watu wanaongea vibaya, unapata cyberbullying imekuwa, watu wamekuwa attack sana, na unapata hakuna kitu una gain, but una feel vibaya, yet ni hawa nje, cause ka social media site imekuwa ni kaa god.
Yeah.
It's like a god yenye without posting una feel kuna kitu hauna, na without kupata likes una feel ni kama haupendwi.
Yeah.
Juu una post picha unapata 2 likes, yet another one anapata even 200 likes or more, even 1,000. Una feel si uko watu wakikuattack, una feel na inafanya wasee wanakuwa depressed sana huku nje. What is your take about that?
First of all, mimi huambia watu kila mtu on social media ameomoka.
Yeah. Kabisa, hivyo ndo tunaona, that's the fake life we are saying.
Haijalishi ni nani, kila mtu ameomoka on social media. Niende nipatane na rafiki yangu mwenye ana drive na mimi si drive, aniachie gari nipige picha ama nipige picha na gari yake ni post,
Yeah. Watu watajua una drive bado.
watu wafikirie hata mimi na drive na tunasumbuana huku na matatu na makanga. So kila mtu ameomoka and what I've learned pia of late is that watu wanaleta stress zao on social media.
How?
If you post something, na I guess tunafaa kukuwa na like some form of training for especially people who are growing in terms of their accounts, who are becoming celebrities, in a way that watadeal na fame.
Yeah.
Juu utapost kitu, mtu probably amepitia vitu zake huko nje, amekuja kutoa stress na wewe.
Anaona kitu yako tu anaongea vibaya.
So hiyo kuihandle.
Now that's cyberbullying.
Yeah. So people, I think they need to learn on how to handle all that. I have experienced that personally several times. And the last one that happened to me ni story ya baby Aya, little Aya, that we were raising $2.4 million for her, who was suffering from SMA.
Yeah.
There is this day that we had some issues with social media. Tulikuwa nafanya IG lives.
Uh-huh.
And I had a few friends that I wanted to come on board because they have numbers on social media to come and help. That day I had called Sleepy David and his friend who we were doing a live with. Then the account for Little I ikakuwa iko na shida. So Sleepy calls me ananiambia fanya live kwako ni kujoin tuangalie venye itakuwa ikikuwa poa tuendelee.
So we did that and it happened well. Then I sent the friends that I made online and fans of Little Aya and my followers to go to the account ya Little Aya juu ilikuwa live, waambie wakuje kwetu juu account iko sawa.
Yeah. Yeah.
So after that happened, tumeanza cyberbullying ikaanza kidogo. Then a few other friends were online. Anaitwaje? Tulikuwa na Professor Amo na Vini Chipukizi walikuwa na live.
Uh-huh.
So I asked, kuna games tulikuwa tunacheza, so I challenged Sleepy to call Professor Amo kuja kwa live juu nilikuwa na monitor live zenye zina happen. You know how my office setup is.
Yeah.
So after amemcall amekuja, so we had more numbers.
Uh-huh.
We were working, we were gambling with numbers.
Yeah.
After amekuja, I asked again now my followers waende waite Chipukizi akuje. He came. IG live, you can only handle four people. So already ilikuwa tushajaa, mimi ndio host, then kuna Sleepy, Professor Amo na Chipukizi.
Sleepy David, Professor Amo.
Akaunti ya Little Aya iko.
Yeah.
So people felt somehow like they were offended because account ya Little Aya haikuwa and I was posting the live.
Yeah.
The thing is, hawakuwa wana understand what was going on behind the scenes.
Na ilifanya ufeel aje?
Cyberbullying, because people cursed for a minute, I felt like ending the live.
Naona hiyo sasa ndo nasema cause inafanya msee you doing something yenye hujazoea na inaweza fanya intango aje, like even you can commit suicide cause unapata kuna wase wame commit suicide just because of social media.
Hmm? Yeah. Yeah.
Cause ina venye tu unasema umeweza kuinvite wasee kufanya social, kufanya live now, by which unapata hii social media kuna vitu tu inaleta huku nje people don't want to embrace, na pia social media kuna venye inatutesa from our side cause unaona kama wewe unasema unakimbilia numbers, so without the numbers hautafanya.
Hmm? Yeah. Hmm? Hmm? Hmm?
Sasa unaona it's like a god na inatutupa sana cause for me, mimi naona mi for social media naona kuna venye inatutupa, like seriously inatutupa sana cause ukiangalia hizo ages za zamani without this social media before ikamkuboom hivi sana,
Mm-hmm.
watu walikuwa wanaweza kuishi sana, hakuwa na hizi vitu tunasema ka cyberbullying, sijui unakimbisha namba, sijui nisipopata like, sijui sitafeel.
Mm-hmm.
Ulikuwa tu kama nikupost unapost unatoka unapata moja, it's okay.
Mm-hmm.
But you know sahii kama wasi wana create social media kina, I was hearing a talk ya wasi wa Google, Facebook, wakasema there is a method that they are using whereby wanatafuta ikuwe very addictive.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Vitu nimekwambia venye wewe unaona unakimbilia likes na views the same as everyone else.
Mm-hmm.
Usipopata hizo likes na views uko chini. In Kenya tunaangalianga views ndio tujue kama wewe ni mnoma wewe si mnoma.
Mm-hmm.
Tukiangalia tunaweza pata there is someone who can rap more better than Khaligraph, but Khaligraph has numbers than him.
Yeah. Mm-hmm.
So huyu msi ako hapa chini ata feel very demoralized just because of social media.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What can you say about it? Cause mimi na feel social media, mi na feel social media kuna venye imeumiza a lot of people huku nje na it has a lot of cons than pros.
The thing is, it's how we use social media platforms. Like when nakwambia tukigamble hapa na numbers, I was using the numbers for positivity, to share story ya Baby Aya and ask people to raise funds to give towards supporting Baby Aya.
Yeah. Yeah.
That's what we were doing with numbers. Ikikuja to these other platforms, ni the same way. Like mimi watu wakilia kuhusu social media ati so and so is doing this, so and so is doing this. Mimi I use that social media like to make money. At the moment nime focus mostly with businesses. That's what I do. Hawa watu wengine wakilia sijui kuhusu nini. Nitakupea example. Kuna time tulikuwa tuna complain about play Kenyan music.
Yeah.
When people are doing that, mimi I was riding with the wave. I was one of the most played guy. Okay, not me personally, but my clients were one of the most played people in the country during that time. Juu watu wakicomplain, mimi nilikuwa na ride na wave.
Una push tu. Yeah.
Ni how mimi naweza sema it's how you handle it.
So acha tu come on this side, acha nikuinterrupt kidogo, tukam na how do you Deal na social media ikuwe positive on your side? Like kama wewe huu unafanya, wacha kwanza tuende on the business side. Unafanyanga aje? How do you do it? Because kuko na msee ako pale anatuangalia na naweza sema okay, unafanyanga job yako online. Unakuanga na ofisi out of the house ama ni kwa nyumba?
Iko kwa nyumba.
Kwa nyumba, so utokangi nje kwenda kwa ofisi.
Mostly, yeah.
So inakuletianga income?
Yeah.
Does it pay your rent?
Yeah, it does.
How do you do it?
Okay,
And what are you selling? Hebu tuambie tu, this is what I do, nauzanga hivi, hivi ndio nafanyanga ndio nipate hii outcome.
for example, this shoe, I got it from a store called Mosaic Stores.
Alright, iko wapi?
Wanafanya deliveries pia. They don't, yeah, they don't have like a shop.
Bado ni online? A store, alright.
Yeah, ni place ya kupick up town and they deliver the shoes and clothes countrywide.
Yeah.
So what I would do with social media is educate someone about the shoe or about the cloth.
Alright.
Nimwambie kiatu imetengenezwa na importance ya hii na hii. Kama hii difference ya hii kiatu na hii, hii ni ati ni plastic na rubber.
Yeah.
So haikunjiki ama nini kukatika katika ovyo ovyo. Cleaning is easy.
Yeah.
The only place inaweza kuwa na issue ni huku kwa kamba na huku.
Kwa shoelaces. Alright.
Na educate watu. Kama ni kuosha naweza ambia mtu hii kiatu unaosha na hii na hii. Usitumie hii na hii utaharibu.
Okay.
That's what I normally do with social media.
And how do you reach as many people as possible? Because unapata kama mimi naweza weka picha yangu leo nipate one like. So sijui imereach wase wangapi.
The thing with social media is it's not about likes na kutaka kufikia watu. Like my account, my personal account, my DJ account iko na 11 point something K followers.
Yeah.
The reason as to why niko na hawa na tena hawajapanda ni sijakuwa nikiadd value. Last year probably ikiisha huko, I gained over 6,000 followers within 3 weeks.
Yeah.
Unakumbuka nikikwambia venye nilikuwa nafanya? I was adding value to people.
Hiyo ndo nataka uambie pale.
Wako okay,
How did you do it? Na aspect ya kuuza, juu unasema ukipost una educate, unajieducate juu vile tu nimekwambia unapata like moja. Meaning ni huyu mtu mmoja ameiona ama how do you know imeonwa na wengi? How, like, tuelezee.
Reach, persistence is the key. Na si ati venye unasikianga post like 6 times in a day. You can do that. But ni the value that you are adding na hiyo persistence ndio itafanya account yako igrow.
Na pia uweze kusell ama?
Yes.
Alright.
Then the other thing is collaborations.
Na asi kwanza nataka tukuje hapa bado tunataka tubaki hapa kwa business kidogo before tuende kwa numbers.
Yeah. Yeah, okay, like unajua nikisema pia collaborations ni sasa how am I going to explain? Like endorsements.
Alright.
They help. If endorsements is like, okay, for example, I have the numbers.
Hebu explain endorsements.
I know I have friends who have numbers. If now a company like Mosaic Stores, let's say we reach out to someone like Jalas, tumwambie tutakupatia kiatu free na some amount of money.
True.
Tena msitumie watu vibaya tena huko nje. Hiyo ndio hustle yao.
Yeah.
So if I give the person the shoe, atavaa hiyo siku, then a post atutag. Since he has like over 1.3 M, from the numbers tuseme 5% of the people out of like the 100, 5% of the people who are going to see that post, who are going to see the post, watakuja kwa account to check what were the type of shoes or clothing we are selling. A few number of the people, tuseme hata 2 ama 3 out of the 5%, they will follow us.
Yeah.
Hautakosa 1 ama 2% ya hao watu wata DM kuuliza, then 1% wata convert.
Nice. So kuconvert by buying or?
Yes, bye bye.
Alright, nice. So that means, before talk about, so that means the more you add, you add value pale nje, kama venye umesema una explain kiatu, unamuonyesha hii kiatu inaenda hivi na hivi, meaning huyo that 1% wakikuja watakuwa okay, now I love the shoe 'cause umenielezea kila kitu, so they will buy it.
Then another thing, Yeah.
So it means ukipersist watajileta tu. Nao 1% wataleta wengine.
Yeah, plus people, word of mouth is the most highest form of marketing in the world.
Nice.
Alafu sasa hizi zingine zinafuata.
So word of mouth. Na mbona tunatumia social media?
Yeah. Kwa sababu hii ndio kila mtu anafikia.
Oh, sasa kila mtu tu ako hapa tapping tapping.
Yeah. I normally listen to a guy called Gary Vee. He's a very nice guy. Anasemanga afadhali umrukie kwa mgongo mnyonge, uchukue pesa na hizo vitu zingine, lakini usiguze hii.
Tuguze simu yake.
Usiguze hii. Kuna watu hii simu ni worth $1 billion. Ni worth $1 billion because of the numbers that are on the phone.
Na watu wako hapo.
Ni worth that much.
Na the data. Oh yes, you told us about data.
Yeah, all that. Kuna watu ni worth a lot. Mimi kuniibia simu wenyewe. Hey.
So niulize, cause wacha tuseme pia hii ni gadget na iko na social media. Tukikuja hapa kwa data, ni data gani uko nayo? Cause utaniambia pesa iko hapo, utaniambia hiyo 1 billion iko hapo. Unaweza sema aje, for example, kwa hii simu it's worth a billion. The cause ya data niko nayo hapa.
Yeah, the data that I have here and the people that I know.
How itaconvert aje kusema it's worth a billion?
The thing is, nikisema hivyo, not everything that converts immediately.
Yeah.
Kuna vitu ni long term. For example, I can get a deal, niko na namba ya Pika na Rich on speed dial. Mafuta, niaje Rich, niaje kuna hii biz. Kati yako ni mimi, kati yangu ni I'm still learning.
You still learning.
Niaje wa Jesus, kuna hii unaweza promote. Mimi mnanijenga hii, yenu ni
So hiyo yote iko kwa data.
hiyo yote ni data.
Na
Then the other one is like personally I have numbers that I have been collecting over time na sijamaliza. That is what I normally use to do my marketing. Ni numbers. We have emails. We now okay, the other things that I don't have na naweza penda pia kupata ni like geolocations na nini. They are very important when it comes to marketing.
True.
But hizo ni sijui venye naweza kuexplain in a way that pia viewers wata understand.
Hebu jaribu tu tuone. Je, kuna mtu pale mmoja ataweza kuelewa?
Okay, there's a way that tupeane example na wapi? Embakasi. There's a way that I can target the people who live in Embakasi with the jobs that they do. I can estimate their income. I can target families, parents, single parents. I can target students through ads depending on what I'm selling.
Oh, so you pay ads.
Yes, but sasa hizo unatumia hizo geolocations.
All right.
Since wako hapo, there's a way that you can set that. Hiyo ni simple, nikiwa na account naweza onyesha that is very simple. But sasa kuna targeting ya kujua watu.
No, nice. Okay. So how do paying ads inakusaidia kwa business?
It reaches out to people faster than I can. Facebook and Instagram and WhatsApp. And it was a smart thing that Facebook did, buying WhatsApp and IG. They linked the two, the three, yes, in a way that to a normal person, buying WhatsApp high makes sense because WhatsApp does not make money for Facebook and Instagram.
The three. Kabisa.
But this is how they make money. Since they bought Instagram and WhatsApp, they linked now the WhatsApp business to IG and Facebook in a way that the people who are doing business are the people who are spending money.
WhatsApp. Eh.
Wakirun ads, the people who contact them now,
Wana download ya WhatsApp business.
yeah, wata download WhatsApp business, but the thing is the clients wenye watani contact mimi kama seller, si nitakuwa na make pesa, so nitakuwa na more interest ya ku reach out to more people. What will I do? Spend more money
True.
on Facebook and IG.
Kulipia ads.
Yes.
Oh, nice. Na sasa tuangalie like how people are trying to pay for views. Juu unapata watu wanaenda live afu wanalipa ku get views for pia kaa YouTube. So nakaa Facebook unapata msee ameenda live, afu amegonga 400 views, 1000 views. But unaangalia unabaki these are not real views, the same as on YouTube.
Okay, for the live views, I don't think you can buy that. I don't think you can buy live views. If you are going live, live, live,
There is on Facebook.
On Facebook iko.
Like unaona nifungue Facebook yangu tuende live. I can't buy those views. Like live people watching. But you can buy views for people to view your videos after you have published the video.
Yeah. Na sasa hata before tuendelee, mi najua kuko na post moja niliona imepostiwa alafu inapata 1000 likes. Are they true likes?
Yeah.
Na mbona ukipost bila kupay ad haipati?
Wacha niwape example ya ikiwa social media. For example, tuseme ni Instagram. This is 100% of it.
Yeah.
Hawa watu wako hapa sahii kutengeneza pesa. Sio more of networking venye Facebook ilianza.
Yeah.
Facebook ilianza ikiwa platform where people can network.
Watu tu wajuane.
The only platform yenye najua watu wana network at the moment ni TikTok. But watakuja kumonetize, washaanza, but watafika.
Kabisa.
So what they did is, let's assume this is 100,000 people who are following this account,
Yeah.
whether it's on Facebook or Instagram. So ukipost kitambo, post yako ilikuwa inafikia at least 60% of the people who are following you.
Yeah.
So ndio Facebook waweze kumake pesa, walinyonga the number of people who can see your post. Tuseme to now this quarter. So ndio post yako ifikie hawa watu, lazima usponsor iwafikie ndio wa make pesa.
Yes, cause nilikuwa napata kwa na table ulikuwa na post ma likes zinasonga, for example kama on Instagram Reels.
Ndio maana likes zinashuka.
Uko na post 10,000 likes na watu wengi wameona, but sahi tuko hapa chini. Na unajua pia hiyo kuko na inaleta watu kuona venye wasee wanafeel. Sasa hapo ndo nataka utry kunielezea juu bado hujanielezea venye wasee hukuwa wanafeel, juu unapata kuko na watu wako na low esteem sana na social media inawa bring down cause ya vitu kaa hizo.
Hiyo naweza sema ni individual.
Na how can we avoid such? Cause
Kuna vitu hatuwezi control juu sio sisi owners. For example, juzi hata month ijaisha, Facebook, WhatsApp, Instagram zilizima kaput.
WhatsApp and Instagram kaput. Kukakaa ni kama dunia imezimwa stima.
Yeah.
Hadi mtu atumii simu sasa because of the three.
It was bad for business, especially for me, because the entire Twitter, watu wa Twitter, TikTok, LinkedIn, I'm not sure,
Na watu wa Twitter walikuwa wamefurahia. LinkedIn, lakini hiyo mostly kwa side ya business. Yeah.
na Telegram, they got new users, subscribers, and YouTube.
Kabisa. Kabisa.
Na hizo ni vitu hatuwezi fikia.
Watu walijoin.
Ni the same thing venye unasema hizo likes kunyongwa na nini. Kuna vitu hatuwezi control.
Okay. And do you think hizi vitu zikizimwa ni watu wangapi watakufa? Na what do you think will happen? Acha hata nisieke watu watakufa. What do you think will happen?
I can't say people will die.
People already are dying because of them.
Yeah, but I can't say that zikifungwa watu watakufa. What I can say is
Kama mtu apata cyberbullying anapata atataka na kufa, sasa ikizimwa.
what I can say is a lot of businesses are going to fail because kuna watu,
Tusha rely sana on the social media side.
yeah,
And do you think tunafaa kuwa hivyo ama tunafaa pia kuchange aspect za business zetu kidogo?
we are in this new era where tuko kwa social media platform. Sahii ads za gazeti, mara ya mwisho kusoma gazeti ilikuwa lini?
Mimi nimekaa.
Hata mi hata sikumbuki venye zinakaanga.
Hadi hujui inanuka aje.
TV hata sionangi.
Uko tu kwa simu.
TV sionangi. Most of the news napatanga ni hapa. Most of the news zenye napatanga ni through this platform. Ndio nasema so many people are going to be affected.
Yeah.
Influencers, hiyo ndio kazi yao. Kuna watu kama mimi yenye na depend on social media. Yangu imeisha.
Ni hivyo kaput.
Yeah, radio stations, TV stations zote juu zimekuja online.
But there are a lot of the yeah.
Kuna venye yeah, zitazima.
Yeah. So nilikuwa nataka we go now deeper on how to sell on social media and how we can save ourselves from social media. And now that brings us to the end of part one of the social media topic. I'll be doing a part two very soon.
Tutakuwa na guests wengine ndani will be able to understand more about social media.
Mm. Yeah.
Yes, so let's keep our conversation going all over our social media platforms at WANJIKU NJAU on Facebook, Instagram, and on our YouTube comment section. Goodbye.